Shalom, shalom.
Shalom, shalom.
Nawakaribisha Shalom Rebecca. Na pia wasikilizaji wetu ambao watakuwa natusikiliza, tunawakaribisha kwenye J&R Chats ambayo bado ni mwendelezo wa shuhuda zetu.
Mm.
Na kwa vile kwenye sehemu iliyopita tulikuwa tumegusia kidogo umuhimu wa ndoto.
Amen.
Sasa hebu Rebecca, na wewe waambie jinsi ambavyo umejifunza kutokana na ndoto au kama ulishaota chochote ili uendeleze kuanzia hapo.
Mm. Mm. Mm.
Karibu.
Asante, asante sana Joy. Mi toka nikiwa mdogo nimekuwa ni mtu ambaye Mungu amekuwa akizungumza nami. Tunajua Mungu ana njia nyingi ya kuzungumza na mwanadamu.
Kabisa.
Mungu anaweza akazungumza na sisi mioyoni mwetu, saa ingine tukafikiria ni mawazo yetu, kumbe ni Mungu anaongea.
Mhm.
Nadhani hiyo Joy ndio njia kubwa wewe ambayo huwa unaipata.
Ni kweli. Mm.
Kuna wengine, mimi toka nikiwa mdogo nilikuwa ni mtu wa kuota ndoto, na nakumbuka kuna wakati mama alikuwa akitaka kufanya kitu chochote, ananiambia umeota nini? Kwa hiyo nakuwa namwambia nimeota hivi na hivi, kwa hiyo mama anakuwa anajua. Lakini mimi kwa sababu sasa sikuwa najua, yani hapakuwa, unajua mtu yote ukiwa na gift yote inatakiwa ichochewe, imwagiwe maji, ifanye nini.
Mm.
Hapakuwa na mtu ambaye wa karibu ambaye alinifundisha wa kunielezea.
Wa kukuelezea.
Kwa hiyo mpaka mwaka 2007, I think ile sehemu ya pili ya ushuhuda wangu nilielezea kwamba nilikuwa diagnosed na kidney disease mwaka 2009, alafu yani ile confirmation ya ugonjwa ni unaitwa nini ilikuwa 2010.
Mm. F. Mm.
Lakini sasa utamshangaa Mungu jinsi ambavyo mimi ananipenda. Alinijulisha 2007, lakini kwa sina Mungu wakati huo. Kwa hiyo sikujua kitu gani cha kufanya.
Mm.
Nakumbuka siku ilikuwa mchana, for some reason I don't know ilikuwa ni Jumaa ngapi, lakini tulikuwa tujaenda kazini wote. Tukawa tumelala tena mchana kabisa, sijui saa 7 ile mchana tumelala.
Mm.
Wakati nimelala nikaota mtu nimechukuliwa, nimeingizwa kama kwenye helikopta. Ile helikopta ikawa inazunguruka, nimepelekwa sehemu, siwaoni watu, nasikia sauti, sijaona watu kabisa, lakini najua niko kwenye helikopta kwa sababu nasikia ule mlio wa helikopta kutu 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 kutu, afu niko juu, ehe, kwenye ndoto, afu naona niko juu.
Mm. Kwenye ndoto hiyo.
Nilivyokuwa juu, tumepitishwa, nimefika sehemu kama kuna misitu. Kule kwenye misitu nikaambiwa, unaona lile pale ndo litakuwa kaburi lako. Nikasema kaburi langu? Mi nakufa? Siwezi kufa na watoto. Akaambia kwani wengine wanaokufa hawana watoto? Jamani, naomba mimi nisife, naomba mimi nisife. Yani nikashtuka, nimeamka na sweti. Yani nimeamka na yani kwa nimelala hivi, kwa nimelala chali chali, nimeamka hivi nimekaa, niko mume wangu ananiuliza nini, naambia nimeota ndoto mbaya, nimeota nakufa.
Mm.
Umeona? Sasa ukitaka kujua ndoto, na hii tumekuja kujifunza kwa sababu sisi tuna Bible study ambayo si, wamama tuko wamama wengi wengi hapa Manchester. Kuna siku moja tutamkaribisha CEO wetu hapa aje kutuelezea hicho kikundi.
Amen.
Sio Manchester, sorry, tunakaribisha wanawake wote kutoka kokote duniani, mahali popote ulipo. Sasa ndo tumekuja kujifunza, tumejifunza kitabu cha Ufunuo alafu cha Mwanzo. Ndo nimekuja kujifunza wakati tunafanya haya mafundisho yetu kwamba ndoto ikikusumbua jua kuna kitu, jua ni kweli. Kwa sababu ile ndoto ilinisumbua, nilikuwa nahadithia hadithia watu, yani hata watu wasiokuwa na msaada wanambia, ah, jamani nimeota ndoto hivi na hivi na hivi na hivi. Watu wengine wanadharau, wengine nini. Lakini mwaka 2009 nilivyokuja kuumwa sikujua tena mpaka nilivyokuja kukutana tena na Joy wakati tunaongea, nikamwambia Joy, lakini mimi niliotaga hivi.
Mm.
Akaniambia, ah, ungejua wakati ule ndio ambao ilikuwa unaweza ukaikemea. Ndio nimekuja kujifunza kwamba shetani huwa anapandikiza magonjwa, shida kwenye wakati tumelala.
Cancel. Kabisa.
Ndio maana neno la Mungu linatuambia kwamba nani, mpanzi alipolala adui akaja akapanda.
Akapanda.
Mm-hmm. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo wapendwa, tuwe waangalifu sana, especially ukiona ndoto inakusumbua, take action, kwa sababu mimi naamini nimekuja kujifunza ndoto ni kama Mungu anakupa remote control.
Mm.
Unajua ukiwa na remote control unaweza uka stop, unaweza uka forward, unaweza uka pause. Kwa yale mazuri unaweza ukasema ngoja niyalete yaje huku kwangu, yani ehe, yaje fast.
Ni ya fast forward.
Yale mabaya tunaya stop. Na kuna mengine yanaweza yasistop, lakini ile impact ikawa ndogo. Umeona?
Mm.
Kwa mfano nakumbuka mwaka 2000 na wakati sasa tumeshaanza kuomba na Joy, kuna siku ilikuwa 2013 ile ndo tumeanzaanza tu mwanzoni mwanzoni, kabla ya hapo kwanza ile birthday yangu 2013 ndo nilikuwa nafikisha miaka 40, hapo Give way to my age.
Mm. Umeona eh? Mm.
Unajua sipenda.
Hiyo ndo naambiwa kwamba ilikuwa ni significant time. Mm?
Basi 2013 wakati wa birthday yangu bwana.
Mhm. Mhm.
Sasa nika join tulikuwa tunaomba saa 6 usiku. Nakumbuka mwanzoni mwanzoni tulitafutaga siri, tulikuwa tunaomba saa 6.
Yeah. Mm.
We make sure kati ya saa 5:30 na saa 6 kama na nusu tuko katika maombi, lakini ile saa 6 inapogonga nge tuko kwenye maombi, na tulikuwa tunapata breakthrough za ajabu.
Mpaka saa 6:30. Mm. Sana.
Sasa siku hiyo ilikuwa birthday yangu, kapiga Joy amesema mimi nimechoka, naomba saa 5:30. Nikamwambia bwana, kesho birthday yangu. Akasema basi kama birthday yako nenda ukaandika unachotaka Mungu akufanyie kwa huu mwaka, alafu uje uombe. Basi anyway, saa 5, saa 6 kamili nikapiga simu tukaanza kuomba. Hey, Joy, siku ile ulikuwa na Roho Mtakatifu, ulikuwa unanena, sijakusikia tena ukinena kama siku ile, unajua, yani ulikuwa una flow. Basi Joy akawa na prophesy prophesy prophesy. Kwa ufupi, wakati huo nilikuwa ni mgonjwa sana. 2013 nilikuwa ni mgonjwa, nilikuwa naweza kulala kama 13 hours bila kuamka, yani I was so sick.
Mm.
Kwa hiyo tulimaliza tu amen, mi nikalala, yani ile nalala nafumba tu hivi macho, nikaona malaika wawili wameingia chumbani kwangu. Walivyoingia kabisa, yani two angels wamesimama pembeni yangu hivi, wakaniambia, nikawaambia kwa sababu nilikuwa kwenye maumivu sana, nikawaambia nyinyi ndo malaika wangu. Wakasema eh. Nikamwambia mimi ningetamani niwe kama nyinyi. Wakasema no, usitamani kuwa kama sisi kwa sababu sisi ni watumishi. Mimi wakati huo neno la Mungu sijalijua hivyo sana.
Mm.
Wakaniambia sisi ni watumishi. For some reason wakaanza kunihadithia jinsi ambavyo wameniokoa katika sehemu mbalimbali nilipopita toka nimezaliwa. Mimi nilizaliwa premature, na wakati nazaliwa nilikuwa sijui, wao ndo wameniambia, yani information yao nilipoipata kwangu ndo kuja kuongea na mama, mama akaja akaconfirm ndivyo hivyo ilivyo.
Mm. Nakaconfirm. Mm.
Yes. Kwa hiyo nilivyozaliwa nilikwama kwenye kanal, umeona, mama yangu akawa amezimia. Kwa hiyo ikabidi, bahati nzuri, unaona Mungu anavyonipenda, mama yangu wakati alikuwa anasoma University of Dar es Salaam.
Mm.
Kwa hiyo wakati ule ukiwa unasoma University of Dar es Salaam wewe ni posh. Kwa hiyo alipelekwa kule wakati huo Ocean Road Hospital ndio the best of the best, na alikuwa amepelekwa kule grade 1, yani unaangaliwa wewe, you have your own nurse.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ikabidi wachukue, nasikia kuna kuaga na pampu ya kumvuta mtoto. Kwa hiyo mimi nilivutwa, mama amezimia, na mama alikuja kuamka baadaye sana, anaamka nimeshapewa na jina, umeona, yaani yeye jina alilokuwa analitaka wenzake wakaliangalia.
Mm.
Mama anakuja kuamka vipi? Anaambiwa hongera, umepata mtoto wa kike. Bibi zangu sasa wamejaa hapo, mimi niko na mabibi wengi, alafu na bibi yake mama alikuwepo, akaambia mtoto tumeamua kumpa jina Rebeka, jina la bibi yake.
Mm.
Na mama alikuwa hataki kabisa hilo jina, wakamwambia bwana, tunampa Rebeka, kwanza amefanana na bibi yake.
Mm.
Anyway, kwa hiyo mimi jina nilipokea, nilipewa na bibi zangu, hata mama hakuwa na sei.
Mm.
Lakini hao malaika ndio wakawa wananiambia tulikuvuta, wakati unazaliwa ilikuwa ufe, tulisaidia katika uvutaji. Baada ya hapo ulipata, nilivyokuwa mdogo na miezi 9 nilitupwa na mfanyakazi, nikawa nimevunjika mguu. Alafu mimi for some reason toka niko mdogo miguu yangu ndio ambayo inakuwa attacked na shetani.
Mhm.
Kwa hiyo mguu ulivunjika for 3 days, nobody knew mguu umevunjika. Nilikuwa nalia sema kwa sababu nilikuwa toka mdogo nalia sana. I think Mungu alikuwa ananipa vitu ambavyo nilikuwa labda nilikuwa najua vitu gani vitakuja kunipata nikiwa mkubwa.
Mm.
I don't know. Lakini wanasema
Ndio maana siku hizi ulii tena.
labda Damascus imekuwa sugu.
Ina umekuwa chronic.
Lakini wanasema nilivyokuwa mdogo nilikuwa nalia sana kiasi ya kwamba walifika point huyu mtoto ndio alivyo, kumbe mwenzao nimevunjwa mguu na house girl.
Mm. Alivyo. Oh my God. Mm.
On the third day bibi ananiogesha, ndio anaangalia mguu, mbona umebadilika? Kwa sababu nilikuwa mweupe sana. Kwa hiyo mguu umekuwa umebadilika, umekuwa blue.
Mm.
Kwa hiyo ndio kimbizwa Muhimbili, nikalazwa Muhimbili. Kwa hiyo hiyo wakanihadithia tena.
Mm.
Nilikujaga tena kupata ajali ya miguu nilivyokuwa form 5. Watu niliosoma nao Jangwani wanajua.
Mm.
Form 5 nilipataga ajali mbaya sana, yani ilitangazwaga kwamba nimekufa, kumbe mimi nimepona.
Mm.
Na nilivyoumwa tena, hiyo niliohadithia kwenye ile nani, wakati nilivyoumwa kisukari, kisukari kiliponda ponda miguu yangu, yani muscles ziliharibika na nerves za miguu ziliharibika.
Mm.
Nilikuwa nachechemea kama mwaka mmoja na kitu, nilikuwa siwezi kuvaa high heels. High heels nimekuja kuzivaa tena juzi juzi tu, lakini nilikuwa siwezi baada ya uponyaji, yes.
Baada ya uponyaji. Mm.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni mojawapo ya nani. Sasa wale walivyokuja wale hao malaika wakaniambia hivi, at that time nilikuwa natafuta kazi, sipati kazi, nimesoma kila kitu mimi ni kama ningekuwa mwaya ningesema mimi ashomile.
Nimesoma na CPA na ACCA na MBA na MSc na kila kitu, lakini kazi nilikuwa sipati kabisa.
Mm. Hamna kazi. Mm.
Ehe, yani kama shetani alinifunga kila kitu sipati. Kwa wale walivyokuja, wale malaika
Lakini hapo hapo Rebeka, kabla hujaendelea, unajua unavyosema hivyo, ndio maana unaweza ukakuta kuna mtu anaweza akawa anasema mbona nimesoma sana, mbona nina hiki, mbona ninawafahamu watu, lakini kitu kinakuwa hupati kazi au hupati breakthrough. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingine shetani anapokuwa ameimpose ile spirit ya death, kila kitu kinakuwa kina stop.
Yeah, yes, inafunga.
Sasa ni mpaka kupata nini?
Deliverance.
Deliverance kutoka kwa Yesu peke yake, kwa Mungu peke yake. Hebu endelea. Kwa hiyo sasa kipindi hicho nakumbuka tumekutana kweli tena, nakumbuka mara ya mwisho tumekuja, ningekuwa na niko sharp ningewaonyesha hata picha ambayo nilikuja kwenye graduation yako, ambayo pia ulisoma ukiwa ni ushuhuda mwingine tena huo, ukiwa kwenye situation ambayo mimi mwenyewe nilikuwa nakushangaa, lakini
Ehe. Yeah. Naumwa. Hata hiyo MBA wakati nimefanya MBA kwanza kuja nani nitakuja kurudi nyuma mambo ya kuumwa na kusoma, maana huo ushuhuda mwingine wa kuumwa na kusoma, unaumwa alafu mtu unapata distinction.
yeah, ni mwingine, ni shuhuda nyingi jamani, ndio maana tunawaambia Ndio maana tunawaambia katika kipindi hiki cha miaka 10 ambayo tumekuwa tukiomba pamoja, ni vitu vingi. Yaani hatusemi kwa sababu, narudia kusema, hatutaki kusema kwamba tunachoongea chochote ni kwa ajili ya sifa kwetu. Hapana, wala sio kwa sababu ya kuonekana kwamba hawa wakoje au wasomi au kitu gani. Hapana, lakini tunajaribu kuonyesha kwamba jinsi ambavyo unaweza ukawa umesoma kweli. Rebeka alikuwa amesoma na makorokocho yote, lakini alikuwa hapati hata kazi za kawaida. Sio kwamba ni exactly.
Yani ilikuwa na rejection spirit.
Na ndio hapo ambapo unajua kwamba shetani akiamua kukugandamiza, anaweza kukugandamiza ukakuta unajaribu hiki kinakataa, unajaribu hiki kinakataa, alafu unakuta unakuwa frustrated.
Kila kitu.
Kwa hiyo kwa mwingine ndio anaweza akasema, ah, jamani mimi labda nimerogwa, au jamani mimi na laana za hivi hivi hivi. Mara ingine ni vitu ambavyo vimekukandamiza wewe personally, ambavyo sasa unatakiwa ujue na ujue what to do. Endelea na ushuhuda kwanza Rebeka, au mengine tutaendelea.
Yeah. Amen. Kwa hiyo sasa wakati huu ndio nilikuwa nasema nilikuwa naumwa sana. Kwa hiyo anyway, wale wakaniambiaje? Wakaniambia tumekuja tukuchukue tukakuonyeshe kitu. Sorry, nikawauliza hivi, nikawaambia hivi. Sasa mimi nitanani, mbona sipati kazi, naumwa, yani hamna kitu chochote kinachofanyika. Mimi hamna, naona afadhali hata niende mbinguni tu. Wakaniambia hapana, kuna kitu tunataka tukuonyeshe. Ngoja tumuite nani mkubwa wetu hapa akuonyeshe. Wakanichukua bwana, nikaondoka. Huyo mkubwa wao kanichukua. Huyo mkubwa sikumuona na wale malaika sikuwaona tena, nikajiona tu, najua nimechukuliwa na watu wananipeleka sehemu, ndo kama Joy anavyosema, nimepaishwa, naangalia dunia yote, yani nadhani dunia yote niliizunguka, naona kwa mbali kama vile uko juu kwenye ndege, lakini nikafika sehemu, nimefika nikakuta yani lijengo likubwa jeupe, yani kama ikulu lime nani hivi. Alafu palikuwa na mlinzi, mlinzi alikuwa mlinzi kama binadamu, alafu kama mzungu. Alivyoniona tu akanishuti, alivyonishuti nikaanguka chini. Nilivyoanguka chini, mwili wangu uko chini pale, lakini nikatoka. Ndio nikaanza kutembea kama Joy alivyokuwa anasema kwenye ushuhuda uliopita, yani kama niko mwezini, natembea hivi, natembea hivi, naenda mbele, nikakuta shule. Sasa sikuelewa kwa nini, na hamna mtu ananielezea wala hamna mtu ananienani. Nikarudi. Nilivyorudi I didn't understand, lakini kuanzia pale nikaanza, mimi nilikuwaga mtu ukiniambia kwamba mimi naweza kuwa mwalimu, ningekukatalia kata kata, siwezi kuwa mwalimu, siwezi kufundisha, kwa sababu kwanza nilikuwaga nikiongea, nakumbuka mimi nimesoma FM, wakati tulikuwa FM nilikuwa najua, yani mwalimu akifundisha hivi naelewa na ninaweza kujibu, lakini tukiwa kama kwenye darasa, makini saa nyingine mlikuwaga mnaenda kwenye ile nani hall la seminar, mko watu kama 100 mia ngapi, basi kuna siku sijui nimenyosha mkono tu kibahati mbaya mwalimu, afu kumbe nimenyosha peke yangu, nikachaguliwa. Siku hiyo nilitaka kuzimia. Wakati nafanya MBA nilikuwa bado sijapata hiyo deliverance, kwa sababu mimi sikujua kumbe nilivyotolewa pale ile ilikuwa deliverance, eh? Nilipofanya MBA wakati huo nimepata hii ndoto, nilikuwa nilishafanya MBA. Wakati nafanya MBA ilikuwa presentation. Tukiambiwa presentation mimi naomba niwe wa kwanza ili nimalizane, maanake tumbo linaniuma kuanzia nimetoka nyumbani, tumbo lina basi.
Yeah.
Kwa hiyo anyway, siku hiyo mimi ndo yani baada ya hapo Mungu akaweka desire ya mimi kutaka kufundisha. Nikawa tunaota ndoto nyingi kila siku nakwambia, jua nimeota nafundisha, nimeota nafundisha, naota niko nimesimama, mimi nasema huku kufundisha vipi?
Mwishowe bwana, kaja nika apply uko kufundisha. Wakati nimeapply ndio wakati huo naumwa, yani I can't even tell you how nilivyokuwa naumwa. Nilikuwa naumwa sana, siwezi kusimama kwa muda mrefu, nikisimama nakaa, moyo unaenda mbio. Yani ukienda hospitali, nakumbuka siku hiyo nimeenda kwa GP, namuelezea GP navyoumwa. GP wangu akaniambia mbona bado, yani siku hiyo GP yangu mpaka leo akinionaga anajua yupo Mungu.
Yaani Rebeka, nafikiri pia kingine kwenye ulipofika kwenye steji hiyo, unajua ilikuwa hata mtu akikutizama hivi anajua wewe ni mgonjwa.
Aliniambia hivi, eh? Anajua mi mgonjwa.
Kwa hiyo sema tu kwa nchi za huku pia wanakuwa wanafata sheria sana. Yaani huwezi kumjaji mtu kumwambia mbona you look sick? Mtu anaweza akakusuu kwamba kwa nini unaniambia hivyo kama yeye mwenyewe hajakwambia I'm sick. Yeah? Kwa hiyo mtu nafikiri hata wengine walikuwa wanaona tu kwamba sasa huyu mbona tu tumwambie tu hamna kazi hata kama kazi ipo.
Huyu anaumwa, ngoja tu atafanyaje hii kazi?
Kweli lakini
Kwa hiyo anyway, nilivyo apply hiyo shule university, mara nyingi ukitaka kuapply huwa una apply mwezi wa 12, by mwezi wa 12, by mwezi wa kwanza. Lakini hii hapo ukitaka kujua kwamba ni Mungu, mwezi wa saba mimi sikio nimekaa naangalia kwenye kompyuta nikakutana na kozi. Kozi siijui mbele siijui nyuma, nikai apply. Nilivyo apply nikajibiwa. Sikio nampigia simu Joy, nimeapply ni ile kozi nimejibiwa, nimeambiwa sijui naenda kwenye presentation Ijumaa hiyo, sijui ni Jumatano. Juu niende nifanye nitayarishe presentation. Wamenitumia na linki za kwenda. Sasa kwa jinsi ambavyo nilikuwa naumwa, siwezi hata kukaa kwenye kompyuta muda mrefu kwenda kufanya hiyo yani research. Kwa hiyo Alhamisi usiku namwambia Joy, Joy, mimi mbona nasikia kama vile nisiende, kwa sababu mtu mwenyewe ndio hivyo, hata kutembea siwezi. Huko napoenda na wakati huo nilikuwa siendeshi gari, napanda usafiri wa public, alafu ni mbali, naendaje? Joy akasema ngoja tumuombe Mungu. Mmeona mambo ya kumwomba Mungu, ngoja tumuombe Mungu, kama kweli ni kitu cha Mungu, Mungu atakuwezesha. Basi tukaomba, tulivyoomba usiku nikaota namuona mwanamke ana mguu mkubwa kama size 10, unakumbuka? Nikamwota mwanamke kama na size 10 ananielekeza hiyo nani university ilipo.
Nakumbuka.
Lakini mimi wasiwasi wangu kwanza ulikuwa nikifika, hata nikifika hapo nianze kuhangaika, nani naumwa, nitafikaje? Anyway, asubuhi nimeamka saa 12. Nilikuwa sijamwambia hata mume wangu naenda, namwambia mimi naenda kwenye interview. Interview gani na wewe unao unaumwa? Nikamwambia naenda. Mimi huyo nimeenda, nikapanda matreni yangu. Yaani nafika nimeshuka train, kwenye treni nilishasahau. Nimeshuka kwenye treni. Sasa hapa napandaje afu kuna kupanda ngazi. Yaani unajua ngazi unapanda mguu mmoja unasimama. Kwa sababu kwanza miguu bado inauma. Si nilikwambia kwamba miguu yangu ilivyoumwa hicho kisukari kilivunja vunja miguu. Kwa hiyo nilikuwa napata shida sana hata kupanda ngazi kutokea kwenye platform.
Nice, yeah.
Anyway, nikamuona angalia hivi, namuona dada mmoja ana mguu mkubwa. Nikamwambia, excuse me, are you going to Bolton University? Akaniambia yes. Nikamwambia, do you know where is Bolton University? Akaniambia yes, I'm going there. Nikamwambia yes, can we go together? Sasa huwezi kuamini, huyo dada tukaja tukajikuta tuko kozi moja na kuna project ilitakiwa nifanye, nikapangiwa naye. Yani it was so good, yani kama everything, yani neno la Mungu linatuambia katika Warumi 8 mstari wa 27, that's my favorite scripture. Inasema everything works for good for those who love God and who are called for his purpose. Kwa hiyo mambo yote huwa yanafanyika kwa pamoja.
Kwa hiyo kwa pamoja. Kwa hiyo kwa hapo Rebeka, unaona inawezekana mtu akaona ni kitu kidogo, lakini kumbe hata Mungu kukuonyesha yule mtu kwenye ndoto kwamba kile kiatu ilikuwa ni kwamba wewe nenda nitakuonyesha. Kwa hiyo vitu vingine sio kwamba lazima tunapokuwa tunataka. Unajua, mimi nafikiri kwamba mara nyingine watu wanakuwa wanataka wamuone Mungu kwenye mambo makubwa, yani nikilala Mungu anionyeshe hiki. Mara nyingine hata kwenye hivi vitu vidogo, kwa sababu Mungu anaweza kukuanzia na kidogo alafu akakuamini kwamba umejua ni yeye. Na kwa hiyo kwa kusema hapo unafanya kwamba nijue kwamba kweli Mungu anatufanyia yote, kwamba ukitaka Mungu akusaidie chochote hata kama ni kidogo, Mungu atakuonyesha.
Namtukuza.
Kwa hiyo mkafatana.
Kwa hiyo nikaenda bwana, kufika huko kuna interview. Kwanza interview ya kwanza ilikuwa ni ya kuandika, which I passed. Baada ya hapo tukaenda face to face, ndio hiyo unatakiwa ufanye presentation. Kila mtu ana 15 minutes ya kufanya presentation. Nikasema ngoja nimuone mtu wa kwanza anavyofanya. Sasa hizo tumbo bado linauma tena. Akafanya mtu wa kwanza akafanya kama 10 minutes, nikaja mimi nikaomba iwe mimi, maana tumbo lilikuwa linaniuma zaidi, nikaomba nifanye mimi, nikafanya 5 minutes nimemaliza. Lakini wakati nafanya namwangalia anaitu rekodi, anafanya yo wazungu they give their yani uso wao huwa haufichi.
Na ufiche.
Lakini nilikuwa hata sijitayarisha sana.
Nilivyomaliza 5 minutes akaniambia, "Have you finished?" Kaambia yes. Akaniambia, "You have 10 minutes." Nikasema no, tumbo hapo ndo linazidi kuuma. Nikasema no, it's enough. Akaniambia okay. Baada ya hapo ndo unapewa sasa feedback. Kwenye feedback tulivyoenda, nimekumbuka nimefanya 5 minutes na wengine wamefanya 15 minutes. Akaniambia, nikamwambia nimefanyaje? Akaniambia ulitakiwa ufanye zaidi, lakini don't worry about it. Wewe nenda ka apply for a loan. Nikasema nini? Akaniambia go and apply for a loan, yani loan ambayo serikali itakulipia na ni shule. Hiyo ilikuwa ni, sorry, saa hizo nimeshasema na ma MP hayo ma MBA nini. Hii kozi sasa hivi ilikuwa ni ya ualimu, yani kuna kozi ukitaka kuwa mwalimu UK lazima ufanye hiyo kozi inaitwa PGCE. Na kweli nikwambie Joy, katika kozi zangu zote nilizowahi kufanya in my life, PGCE is the hardest. Na at this time wakati nafanya naenda ku apply, figo yangu ilikuwa 8%. Hospitali wananipigia kelele, wananiambia lazima nianze dialysis. Mimi sitaki kuanza dialysis kwa sababu nilijua dialysis itani interrupt, yani nitakuwa sina, yani nilikuwa sijui nitapata matatizo gani, yani I was not nani, nadhani ni Mungu tu mwenyewe alinifanyisha nikatae dialysis at that time. Kwa hiyo anyway, Mungu akanisaidia nikakubalika, nikaenda nikaifanya hiyo kazi. Ndio hapo ndo nataka kuonyesha kwamba that deliverance niliyofanyiwa kwenye ndoto ikanifanya sasa nakubalika na ile shule. Kumbe nilionyeshwa kwamba nilikuwa nimeonyeshwa kwamba inabidi niende shule na ni sekta ambayo nitakuwa naenda ni sekta ya walimu.
Ya ualimu. Lakini unakumbuka pia Rebeka, kipindi hicho hicho, nikurudishe nyuma kidogo, unakumbuka wakati ndio tulikuwa tunaomba sana, kila tukilala tunaota ndoto moja, shule shule shule, mpaka ndoto ya mwisho nakumbuka kama sikumbuki vizuri, lakini kama, hebu nikumbushe wewe, kama uliota na mimi nikakwambia nimeota the same thing kwamba ni barabarani, yani kuna kwamba kulikuwa kuna nyoka amezuia upande wa pili, kulikuwa na shule, alafu ehe, kitu kama hicho.
Kwa hiyo yeah. Shule. Yes.
Alafu siku hiyo hiyo wewe ulikuwa umeota kama ulikuwa na wewe shule, lakini ile shule sijui ilikuwa inawaka moto au kama inataka kuwaka, yani kwa kuna kama kuna vitu fulani ambavyo kulikuwa na vita, umeona.
Nikakimbia. Kulikuwa na vita.
Kwa hiyo tulikuwa tukiona vitu kama hivyo, sasa tunarudi usiku tunaomba tena, tunavunja, tunaharibu.
Tunavunja.
Kwa hiyo kabla sijamwachia Rebeka kuendelea, pia bado hapo hapo ni emphasize tu kwamba unaona kwa nini sasa hivi naamini kabisa kwamba Mungu amesema wakusanyikapo wawili ama watatu anakuwepo. Kwa hiyo ina maana kumbe ukiwa na mtu ambaye mnaweza kweli wote mkawa na mnasaidiana kuomba, Mungu atasaidia.
Na lengo moja.
Kusema hivi haina maana kwamba ndio itakuwa matatizo free kabisa, hapana, lakini bado tutaendelea huko mbele kujua kwamba kuna vitu gani ambavyo Mungu amevifanya sana na kuna vitu gani ambavyo bado vipo au vinatokea na tunajifunza sasa hivi kwa nini, lakini Mungu ni mwema na Mungu anatupenda.
Hayapo.
Endelea Rebeka.
Amen. Kwa hiyo anyway, kwa hiyo nikaanza shule September of that year. Favors nilizozipata kwenye hiyo kozi yangu I cannot explain, kwa sababu ile ukifanya ualimu lazima ufanyiwe placement. Watu wengi walifanyiwa placement wanaenda mbali, wanatakiwa waende 9 to 5. Wake siku 3 unaenda shule, siku 2 lazima uende placement. Katika hizo sasa mimi kumbuka naumwa, yaani kule kuumwa sio kwamba kumeisha, naenda shuleni naumwa, lakini I'm telling you none of my tutors alijua mimi naumwa. Nilikuwa nafanya assignment, sijawahi kuomba hata dakika moja kuongezewa, sijawahi kukosa shule hata siku moja. Naenda shule nachechemea hivyo hivyo, lakini naenda dialysis ndio hivyo, nilikuwa sitaki, lakini sema nikirudi nyumbani ni kulala. Na mimi Mungu kanisaidiaga kitu kimoja, na kweli ukitaka kujua Mungu kweli anamcreate kila mtu, anajua siku zako zote. Huwa mimi nikimsikiliza mtu that's it, yani I don't need to go kwenye daftari nikaanza kusoma au nikaanza kusoma notes. Kwa hiyo nilikuwaga nikirudi mimi nimetupa kompyuta yangu ni kulala, nikiamka nafanya assignment.
Unanikumbusha akili yako, nafikiri ni sawa na kaka yangu ambaye yuko mbele yangu, na mimi namwitaga genius. Yeah? Kuna watu ambao mkishasikiliza, unajua Mungu ametumba kwa tofauti, kwamba ukishasikiliza, na ndio maana hata kwa kikawaida mnakuwa categorized kama watu wenye akili sana, lakini bado naamini mimi ni neema. Mungu anakufanya hivyo
Ni neema kwa sababu imenisaidia kwenye kipindi kama hichi ambacho naumwa, kwa sababu unaangalia sasa hivi, yani sasa hivi naonekana na nani, lakini bado niko kwenye treatment, lakini treatment yangu na spend 20 hours a week kwenye treatment.
ambacho kuweza kurudi kwenye books. Nafikiri unapokuwa unaendelea kuongea unawaambia watu ndio nilikuwa nimekataa dialysis. Naamini kabisa wengi ambao wako Tanzania Au hata wengine ambao wako hapa au wako sehemu zingine wanaweza wasijue dialysis ni nini, kama mimi ambavyo nilikuwa sijui dialysis ni nini mpaka nilipokuja kuona, kwanza nikaogopa, alafu sasa mpaka nikaanza kuwaza, he, hivi Mungu, what is this? Kwa hiyo nafikiri I cried kwa sababu yani no, ninafikiri the best way, Rebecca, kama utakuja kuwa na any picture au kama clip, itakuja itakuwa vizuri uiweke ili hata mtu ajue kwamba mpaka sasa hivi you are going through that.
Nakumbuka siku ya kwanza uliliaga ukakimbia chumbani. Clip, nitakuja kuweka clip. Video.
Sio kama Mungu amekuacha, tunajua kuna time, lakini mpaka kufikia hapo ulipo bado ni Mungu, kwa sababu kwa kusema ukweli, kama tungekuwa tunaongea kwa kuongea tu, nafikiri usingekuwepo.
Ni ushuhuda.
Kwa mimi ninafikiri kuna picha ambazo huwa najaribu kurudi nyuma naziangalia siku ya siku ikimpendeza Mungu, kwa sababu tunafanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu, sio kwamba tunafanya kwa sababu ya nini.
Kabisa.
Tunafanya kwa sababu tunajua aliyekuvusha na anayeendelea kukuvusha ni Mungu.
Ni Mungu.
Kwa hiyo kuna siku tutaweka, na ndio maana mi nasema namshukuru Mungu sana kunikutanisha na wewe tena, kwa sababu imenisaidia hata mimi kuwa strong more, na huo muda wa kusema tunaomba, japo mara nyingi ulikuwa unaona hata wewe kwamba tunaweza tukawa tunakuombea wewe, mara na mimi nakuwa nataka kuombewa, kwa sababu ukiwa ulimwenguni vitu vipo, majaribu, na kwa kusema ukweli tusiwe grateful, ungrateful kwa Mungu, tuwe grateful kwamba tatizo Mungu anapokupa au anapo sio anapo yeah, anapokuachia kwamba shetani akujaribu.
Kuna majaribu.
Unajua kwa nini mimi nasema Mungu? Kwa sababu ni Mungu. Kuna sehemu tumesoma Mungu ametengeneza ubaya na uzuri, itabidi vitu vingine vyote tu tunavisoma
Na nani kwenye Isaya.
kwa kuonyesha watu kwamba kuna vitu vingine ni Mungu anaruhusu, kama kwa story ya Ayubu, watu wote wanajua kwamba hiyo story.
Kwa Ayubu.
Kwa hiyo Mungu alimruhusu shetani, lakini akampa condition, usifike huku. Kwa hiyo hata kwetu tunatakiwa tuwe very grateful unapoona kuna tatizo umelipitia au unalipitia, lakini tujue Mungu yupo. Na ndio maana sasa najaribu kurudi kuona kwamba maybe kile kipindi ambacho nimekutana na wewe ilikuwa kweli ni Mungu tu, kwa sababu mimi nilipokuwa na kuangalia picha yako kwenye Facebook mpaka leo wanajaribu kushangaa kwamba hivi ni kweli wenzangu niliokuwa nawaonyesha ile picha hawakuona hilo neno limeandikwa death.
Yupo.
Sasa nafikiri Mungu aliamua kunifungua tu macho kuniambia huyu mtu ana kifo kinamnini kinamfuatilia, na ndio maana tukirudi kwenye ushuhuda wako ni kwamba kweli ulikuwa umefunikwa na spirit of death, na ndio maana ilikuwa inaua everything, ilikuwa inaua kila kitu, furaha, uzima, nini, kazi, everything.
Kinamfuatilia.
Basi mimi nafikiri kama una cha kumalizia malizia, ili kwamba ehe,
Namalizia haraka haraka, yes, ili ushuhuda upate nani, upate nini, upate nguvu. Ngoja nimalizie. Kwa hiyo anyway, nilivyokuwa nasoma shule yangu, nimesoma shule kwa mwaka mmoja.
Favors.
Kwanza nini ile percentage ya figo haikupungua, ilibaki hivyo 8 8 mwanzo wa kozi mpaka mwisho wa kozi. Pili, favors nilizokuwa napata, nikitaka kitu kinapatikana, nikipata hiki kinapatikana, nikipata hivi, yani matutas wote wananipenda, yani nikiomba kitu huyu amenisaidia, huyu amenifanya hivi, huyu amenifanya hivi. Nikamaliza ile kozi, nimemaliza ile kozi, the day nimemaliza ile kozi, that is when everything went downhill. Yani figo sasa ndio ikafika 6%. Lakini utukufu kwa Mungu, nimekamaliza ile kozi na distinction.
Amen.
Umeona? Mungu ni mwema.
Amen.
Ukifikiria kwa sababu kwanza kwa stage ya figo niliyokuwa nayo ukifika 8% kwamba wakati kwa sababu nilivyofika 6% walikuja madaktari hapa kunifundisha jinsi ya kufanya dialysis, maana nilikuwa nafanyia nyumbani.
Na ukawa utaki.
Yani aliniambia hivi, utaelewa kwa sababu unakuwa umechanganyikiwa. Watu wengi wanakuwa wamechanganyikiwa. Alishangaa kwamba mimi sijachanganyikiwa. Akaniambia naogopa kwamba nikamwambia unataka kunifundisha siku ngapi? Alikuwa anasema nataka kunifundisha siku 3. Nikamwambia siku 3 unanifundisha, kwani hiyo ni kurusha ndege? Nilikuwa na hasira kwa sababu nilikuwa sitaki. Nikamwambia kwani ni kurusha ndege? Akaniambia normally tunawafundisha watu 3 days. Nikamwambia me one day please. Akanifundisha, akaniambia basi with nani nitakupa condition kwamba nikikufundisha alafu kesho lazima nikija hapa nyumbani unionyeshe jinsi ya kufanya. Nikamwambia poa. Lakini wakati ananifundisha nikawa nalala kwa sababu naumwa sana. Nikawa nalala. Ananifanya hivi, ananiamsha. Maana alikuwa ananifundishia chumbani nimelala. Fikiria nilivyokuwa naumwa hivyo. Alafu ndio nimemaliza degree ambayo nimefaulu. Hiyo ni wiki hiyo hiyo ananifanya hivi.
Wewe amka. Namwambia nimechoka, nenda bwana. Akaniambia niende, umeshaelewa? Nimemwambia nimeelewa, hebu nionyeshe. Nikamwonyesha haraka haraka ili aondoke, akaona naweza huyo. Kwa hiyo wakati huo dialysis nilikuwa naifanya kwa ufupi, ni kwamba nilikuwa na tubu tumboni. Hiyo tubu yanaingizwa maji, yanaingia ndani, yanasafisha damu. Hiyo sayansi anaijua Mungu.
Mungu.
Alafu maji yanatoka. Hiyo process inafanywa zaidi ya mara 20 usiku wakati nimelala. Kuna mashine inafanya hivyo. Kwa usiku kulikuwa na mashine linaunguruma. Hiyo wakati maji yanavutwa, maumivu unayopata, yani saa nyingine naamka napiga kelele, huku unapata muscle cramps, huku tumbo linauma. Yani niliishi kwa mateso kutoka 2016 mpaka 2019 ndio nimebadilisha aina nyingine ya dialysis, ingawaje na yenyewe ndio inatisha zaidi. Lakini hapa unaponiona mimi ninatembea ni muujiza. Madaktari wangu wenyewe wa figo ambao ni wa nini wanaitwa ma consultant, watu wamefanya kazi, wamebobea kwenye kazi yao, huwa wakiniona wananiambia ni usingekuja kwenye ofisi yangu nisingejua unaumwa.
Ni kweli. Nisingejua.
Yani what I'm reading in my notes na wewe ni vitu viwili tofauti. Mimi nafanya kazi yani kama kawaida, na nimeshakutana na watu wengi wanasema mimi bwana sifanyi kazi, sijui figo. Wagonjwa, mimi ndio maana siendi hospitali, kwa sababu ukienda hospitali watu wote hawafanyi kazi, lakini mimi I work as normal na nafanya kila kitu kama navyo yani. Na unajua Ulaya hatuna house girl, hatuna nini, hatuna gardener mimi, house girl mimi, dereva mimi, lakini yote utukufu ni kwa Mungu.
Utukufu kwa Mungu
Kwa hiyo nachotaka kukwambia ndugu yangu naisikiliza ni kwamba ukiwa kwenye jaribu, Mungu hajakuacha.
kabisa.
Usione Mungu amekuacha. Jaribu Mungu unalolipitia ili uwe stronger na wewe iji uje uambie wengine. Mimi kwa majaribu nilionayo, huwezi kuamini, kuna watu ambao wanapitia dialysis, unamkuta mtu mwingine anasema mimi afadhali nife. Mwambia usife, mbona mimi nipo? Mtu anasema kweli umenitia moyo. Umeona? Kwa hiyo wewe jaribu lako lolote ulilolipitia ni shule hiyo Mungu anakupitisha.
Ni shule.
Kwa maana moja, hiyo ongea afu na utoa mstari afu tunamaliza.
Ni shule.
Sorry, ule mstari unaosema furahi sana unapokuwa na majaribu.
Jaribu ni shule. Biblia inasema majaribu ni kipimo cha imani yetu. Na ndio maana bado tunarudi kwenye clip ya kwanza ya kusema tukimjua Mungu sana, kwanza tutapata amani, amani, lakini kabla ya kupata amani tuwe na imani. Kwa hiyo bottom line ni imani, imani na kuamini. Ninapenda hiyo ya kuamini kwa sababu hata haya tunayoongea ukiamini, ukapractice wewe mwenyewe au ukatafuta ndugu yako au rafiki yako au mumeo au mkeo, mkashikana, mkamuomba Mungu kutokana na tatizo mlilonalo, mtamuona Mungu. Kwa hiyo kwa Rebeka Mungu amemfanya kuonekana hivyo alivyo, huwezi kuamini ni mgonjwa.
Amen.
Asipokuja akasema yeye anaonekana beta kuliko hata sisi ambao ni wazima. Umeona?
Amen.
Kwa hiyo
Neno la Mungu nililolipata Joy ni Yakobo 1 kuanzia mstari wa 2. Unasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi.
Amen.
Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila ya kupungukiwa na neno. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku.
Amen.
Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Unajua mstari huu nimeupenda nini Joy?
Kabisa.
Na hiki ndicho tulikuwa tunakifanya hapa iliposema kwamba mtu wa kwenu akiwa hana hekima, kwa tunaomba hekima ya Mungu, kwa sababu saa nyingine nilikuwa sielewi. Unakumbuka wakati ule sielewi hiyo tena, ushuhuda wa siku nyingine nilikuwaga sielewi, nasema sasa mbona tunaomba, mbona nafunga, mbona nafanya hivi alafu bado naumwa, kwa nini Mungu aniponyi?
Nakumbuka. Sasa Mungu anataka nifanye nini? Mungu anataka mimi nifanyeje sasa?
Mbona Mungu anataka nifanye nini? Mungu akanipa hiyo hekima kwamba wewe ili ni jaribu lako, mimi niko pamoja na wewe, wewe endelea, tutaenda pamoja.
Nakumbuka. Kwa hiyo
Kwa hiyo Mungu alichokifanya ni kunitia nguvu. Mimi kila asubuhi nikiamka, huwezi kuamini, naweza nikachukua dakika 45 kuamka. Naumwa sana asubuhi sana, lakini nikiamka naambia Mungu, naomba unitie nguvu, naomba unitie nguvu.
Mpaka naanza kuzipata nguvu. Alafu the day as goes on, kama sasa hivi mnaniona nilivyo na nguvu.
Umechangamka.
Nimechangamka. Mungu awabariki.
Amen. Mungu akubariki, Mungu awabariki wasikilizaji wetu.
Amen.
Tunaomba tena utakapoipata nani hii, jaribu kushana kwa wengine na pia subscribe kwa sababu kuna nyingine inakuja very soon, ili usimisi ushuhuda wowote.
Amen.
Mbarikiwe.
Amen. Mungu awabariki sana.